Katika simulizi ya kweli ya mapenzi inayoitwa Nipende Tena. Leo hii ni sehemu ya 16. Simulizi hii imetungwa na kuandikwa na Brother Eliado Tarimo. Eliado Tarimo anapatikana kwa nambari za simu 0714555195 na kusimuliwa kwako nami Abra Mapenzi. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0679 404024. Lakini kama leo ndio siku ya kwanza kabisa kusikiliza simulizi hii, nikukumbushe kwenye sehemu ya 15. Sehemu ya 15 tuliishia pale ambapo mara baada ya Karimu kurudi nyumbani akiwa amelewa na maneno mengi sana alimwambia Hadrati. Kisha baada ya hapo Karimu akajilaza kwenye miguu ya Hadrati. Wakati huo Zulfa na Husna wakiwa wameingia chumbani kwao kulala bila ya kumsemesha neno Hadrati. Hadrati aliingia chumbani kwa ajili ya kuweza kumlaza mtoto wake. Alimlaza mtoto wake akamwekea neti. Akawa anawaza sasa. Anatamani asubuhi ifike ili aweze kumhadisia mama yake, aweze kumpatia ushauri kitu gani ambacho anaweza kukifanya. Je, aikimbie ndoa yake ama avumilie? Na vipi maisha ya mtoto? Aliwaza sana na alilia sana kiukweli. Inasikitisha sana, lakini ndio hivyo maisha ya kimapenzi hayo. Kwa hivyo leo hii ni tunaendelea sehemu ya 16. Usiku bado kwake ulikuwa ni mrefu sana. Alifanikiwa kuiona asubuhi, na hapo alichukua simu na kumpigia dada yake. Alimweleza yote aliyokutana nayo na jinsi alivyoumia. Dada yake alimsikitikia sana na kumwambia chanzo ni hao marafiki, ila asifanye kukurupuka na kukimbilia mjini, kwa maana kufanya hivyo ni sawa na kukubali kushindwa na kuwaachia mume. Dada yake alisisitiza kuwa lazima kuna mmoja wao ana uhusiano wa kimapenzi na anachotakiwa yeye ni kufanya uchunguzi yakinifu ili kujiridhisha kwanza kabla ya kufanya kitu chochote kile kibaya. Dada yake alimwambia kuwa akishamjua adui yake itakuwa ni rahisi sana kupambana naye. Makubaliano yakawekwa baina yao, na sasa kilichokuwa kimebaki ni kutekeleza tu hicho walichokubaliana. Alivyokata simu moja kwa moja akampigia mama yake na kumweleza yote yaliyokuwa yakijiri. Mama yake naye hakuwa mbali sana na dada yake. Alimsihi kuvumilia na kama atashindwa basi arudi nyumbani.
Mwanangu, maisha ni majaribu, jaribu kuyashinda. Ujue ukirudi huku na watu wakisikia umeshindwa kwa mume ni aibu kwa familia. Ujue mwanangu, harusi yako ilikuwa ni ya kifahari sana. Sasa ndo hata miaka miwili haijamaliza unashindwa kweli mwanangu? Mume wako huyo inakupasa kumpigania, huenda amekengeuka tu. Pambana sana kutetea ndoa yako, hakikisha umpotezi kirahisi mwanangu.
Mama yake aliongea naye mengi sana. Tofauti na siku zingine, siku hiyo aliongea kwa upole sana. Aliongea vitu ambavyo vilimfanya Hadrati kuwa mpole zaidi. Licha ya mila na desturi kuwa ukiachika unachukuliwa kama malaya, mama yake alimwambia kuwa kama akishindwa basi arudi tu nyumbani, yeye yupo tayari kumlea mjukuu. Hili kidogo lilimpa faraja na kuona kuwa pamoja na mambo mengine, lakini mama yake au familia yake kwa ujumla bado inampenda. Mume wake alikuwa bado amelala hapo sebuleni. Kwa upendo alimwandalia maji bafuni, kisha akamnyoshea nguo zake. Alijikaza na kumfuata na kumwamsha.
Baba Jasmine, amka mume wangu, ukaoge.
Karimu alishtuka kutoka usingizini. Kauli ya Baba Jasmine ilikuwa ikijirudia rudia mara nyingi kichwani mwake. Jina hilo lilikuwa ni jina la marehemu mama yake.
Umejuaje mama yangu alikuwa akiitwa Jasmine?
Kwa sababu nakupenda na ndilo jina la mwanao.
Karimu alivuta kumbukumbu zake kama alishawahi kumwambia kuhusu jina la mama yake, lakini hakukumbuka, na anachojua kuwa hapendi kabisa kuongelea mama yake mzazi, maana huwa inamkumbusha mbali sana. Inamkumbusha jinsi mama yake alivyokufa kwa ugonjwa wa kansa, na hiyo ilitokana na manyanyaso makali aliyokuwa akiyapata kutoka kwa mumewe, yani Baba Karimu. Anakumbuka kabisa baba yake alivyokuwa akimpiga mama yake mbele yake. Anakumbuka kabisa ndugu zake wa Kiarabu walivyokuwa wakija. Mama yake hakutakiwa kabisa kuonekana, maana walikuwa wakimuita nyani. Ubaguzi ule mkubwa ulimfanya atokee kumpenda mama yake na watu wenye asili ya Kiafrika. Akiwa tangu mdogo alikuwa akiwachukia sana Waarabu na kuona ni watu wakatili sana huku duniani. Kitendo cha kutajiwa jina hilo na kuambiwa kuwa mtoto aliyezaliwa amepewa jina la mama yake kilimfanya azame kwenye tafakari nzito sana. Alishindwa kuelewa nini kimetokea. Kuna sauti kama ilimjia, sauti ya mama yake ikimwambia kuwa anayoyafanya kwa wakati huu ni sawa na aliyokuwa akiyafanya baba yake mzazi. Alikurupuka pale chini na kwenda chumbani. Bado akili yake haikuwa sawa. Akaangalia, akaona nguo alizoandaliwa na mkewe. Akakumbuka alivyokuwa akiteseka kujiandalia nguo kipindi mkewe hayupo. Alipoangalia kitandani, alimuona mwanawe akiwa bado amelala. Alipiga magoti na kuanza kumwangalia huyu mtoto. Akili ilikuwa ikimwenda mbio sana na hakujua kabisa anatakiwa kufanya nini. Alimwangalia yule mtoto kwa umakini mkubwa na kugundua kuwa alikuwa akifanana na marehemu mama yake. Huenda kweli ni damu yangu hii. Huenda wale mabinti wamenidanganya na wanataka kututenganisha mimi na mke wangu. Alianza kumpapasa mtoto huyo huku akizama kwenye dimbwi zito la mawazo. Karimu akakumbuka siku alivyowatoa mabinti hao na kuwapeleka bichi. Huko waliogelea na kujiachia sana. Aliwachukulia kama mashemeji, hivyo hakuwa na wasiwasi wowote, na kwa kuwa walikuwa wawili hakuona ubaya wowote. Lakini Husna ni mwanamke ambaye alitokea kumpenda sana shemeji yake. Kila siku alikuwa akimtamani kimapenzi. Alijaribu kumtega lakini alishindwa. Njia pekee aliyoifanya ni kupanga mchongo na Miraji, mwanaume ambaye alitokea kumpenda sana Hadrati, na kufikia kupeleka mahari huko kwao, lakini Hadrati alimkataa. Husna alikuwa akimjua Miraji na walikuwa wako karibu sana. Sasa Miraji baada ya kukosa kwa Hadrati akaanza tena kumtongoza Husna na kutaka kumuoa. Husna alijua vyema familia hiyo na hakutaka hilo litokee, na alichokifanya ni kumdanganya kuwa Hadrati ampendi mume wake, hivyo wataachana tu na yeye atamuoa. Husna aliamua kujiunga na mwanaume huyo na kuanza kufanya figisi figisi na kutunga uongo kuwa ile mimba aliyobeba Hadrati ni ya Miraji na sio Karimu. Lengo ni kwamba watu hawa waachane, alafu yeye aolewe na Karimu, alafu Miraji amuoe Hadrati. Wakapanga siku akiwa na Karimu, Miraji apige simu na kufanya anauliza vitu vilivyomuhusu Hadrati. Mpango huo ukafanya siku hiyo wakiwa bichi. Miraji alipiga simu, na kwa kuwa Husna muda huo alikuwa na Karimu, ilikuwa ni rahisi sana kuongea vitu ambavyo vilitaja jina la Karimu na Hadrati. Baada ya simu kukatwa, Karimu alishindwa kuvumilia, ilibidi aulize, Shem, nasikia jina langu linatajwa tajwa huko, kuna nini?
Shem, acha wivu bwana.
Sio wivu, nahisi naongelewa vibaya.
Ni kweli, lakini Najua hata nikikwambia huwezi niamini na utaona kama mimi labda nataka kugombanisha wewe na mke wako.
Niambie tu.
Niahidi itakuwa siri yako na hautokurupuka kufanya maamuzi.
Na kuahidi. Hapo sasa ndipo Husna alipoanza kufunguka na kumweleza Karimu kuwa Hadrati alikuwa akimdanganya na ule ujauzito sio wa kwake. Alimweleza vitu vingi huku akitumia ushahidi wa uongo na kumfanya Karimu kuamini kabisa alichoambiwa. Tangu siku hiyo Karimu na Husna walizidi kuwa karibu na wakapandikiza chuki hiyo hata kwa Zulfa ambaye na yeye aliingizwa kwenye mkumbo wa kumchukia rafiki yake bila ya kujua. Siku moja naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya 16 ya simulizi hii iitwayo Nipende Tena, simulizi iliyoandikwa na Eliado Tarimo na kusimuliwa kwako nami Abraham Mapenzi. Je, nini kitaendelea? Usikose kufuatilia simulizi hii mwanzo mpaka mwisho.